Karibu. Rais Donald Trump anadai kwamba rais wa serikali mpya ya Iran ameomba Marekani kusitisha mapigano, lakini Iran imepuuzilia mbali madai hayo ikisema kwamba ni ya uongo na yasiyo na msingi. Trump aliweka ujumbe huu katika ukurasa wake wa Truth Social. Hakumtaja kiongozi huyo mkuu wa Iran kwa jina, lakini alimweleza kuwa mtu asiye na msimamo mkali na mwenye busara zaidi kuliko viongozi waliomtangulia. Aliongeza kuwa tutazingatia ombi hilo wakati mlango wa bahari wa Hormuz utakapokuwa wazi na huru. Hadi wakati huo, tunaendelea kushambulia Iran hadi iangamie kabisa. Mwisho wa nukuu. Awali Rais Trump alisema Marekani itamaliza vita dhidi ya Iran ndani ya wiki 2 hadi 3 zijazo, iwe mkataba utafikiwa au la. Kwa upande wake, Rais wa Iran anaripotiwa kusema kwamba nchi yake iko tayari kumaliza vita ikiwa itapokea hakikisho kwamba mgogoro huo hautaanzishwa tena.
They don't have to make a deal with me. When we feel that they are, for a long period of time, put into the Stone Ages and they won't be able to come up with a nuclear weapon, then we'll leave.
Hawatahitajika kufanya makubaliano nami. Tunapohisi kuwa wana azimio la muda mrefu na hawawezi kuunda silaha za nyuklia, basi tutaondoka. Ikiwa tuna makubaliano au la, haina maana.
Whether we have a deal or not, it's irrelevant.
Sasa katika ujumbe mpya ulioandikwa, kiongozi mkuu wa Iran Mojtaba Khamenei, ambaye hajajitokeza hadharani wala kuonekana katika vyombo vya habari vya Iran tangu kuchaguliwa kuchukua nafasi ya baba yake, amethibitisha kuunga mkono Naim Qassem ambaye ni kiongozi wa kundi la waasi la Hezbollah nchini Lebanon linalounga mkono Iran. Ujumbe huo pia unaonyesha kuguswa na rambirambi za Hezbollah kufuatia kuuliwa kwa kiongozi mkuu wa zamani Ayatollah Ali Khamenei, baba yake Mojtaba Khamenei, katika siku ya kwanza ya mashambulizi ya Marekani na Israel mwezi uliopita. Israel hata hivyo ilikuwa imeapa hapo awali kwamba itamlenga kiongozi huyo mpya. Rais wa Marekani Donald Trump alisema kwamba Mojtaba Khamenei huenda amekufa au yuko katika hali mbaya sana kwa sababu hakuna mtu amesikia kutoka kwake. Wakati huo huo, balozi wa Iran katika Umoja wa Mataifa huko Geneva amesema kwamba kutokuwepo kwa Khamenei hadharani ni kutokana na kuzingatia usalama wake. Hata hivyo, kwa watu kote Mashariki ya Kati, mgogoro bado unaendelea. Usiku wa kuamkia leo, jeshi la Marekani lilitoa video iliyoonyesha vikosi vyake vikirusha kile ilichokiita makombora ya ardhini kilenga maeneo kadhaa ndani ya Iran. Jeshi la Israel nalo linasema limekamilisha wimbi la mashambulizi ya anga katika mji mkuu Tehran. Na huko Israel, kitengo cha huduma za dharura kinasema wafanyakazi wake wamepelekwa katika maeneo kadhaa kufuatia ripoti za mashambulizi ya makombora kutoka Iran. Watu 14 wamejeruhiwa huko Bnei Brak, mashariki mwa Tel Aviv. Mtu mmoja pia ameuawa na mabaki ya droni huko UAE. Na nchini Kuwait, moto ulifuka katika uwanja wake wa kimataifa wa ndege baada ya mashambulizi ya Iran kulenga matanki ya mafuta. Mbali na kushambulia Iran, Israel imeendelea kushambulia Lebanon ambapo imeua watu watano na kujeruhi wengine 21. Israel imesema kwamba taifa hilo litaendelea kudhibiti sehemu kubwa ya eneo hilo hata baada ya kumalizika kwa vita vya sasa dhidi ya kundi la Hezbollah. Umoja wa Mataifa, nchi za Ulaya pamoja na Canada wameutaja mpango huo kama ukiukaji wa uhuru wa kijiografia. Sasa kwa upande wake, Lebanon imepinga mipango ya Israel ya kuchukua ardhi yake. Usiku wa jana, kikao cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kimeelezewa kuwa zaidi ya watu milioni 1 wamepoteza makazi kutokana na vita vya wiki 4. Kulingana na mamlaka za Lebanon, raia 1200 wameuawa. Taarifa ya Jeremy Bowen inawasilishwa na Ahmed Bahaj.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa Beirut jana Jumanne. Shambulizi lingine la Israel ni shambulizi ambalo lilikuwa muhimu kufanyika. Israel inasema kwa usalama wa raia wake na kuimaliza Hezbollah, kundi la wapiganaji na vuguvugu la kisiasa linaloshirikiana na Iran. Huku macho ya dunia yakiwa Iran na katika Ghuba, Israeli inashambulia vikali Lebanon, ikisema kwamba nia yao ni kulipiza kisasi mashambulizi ya Hezbollah baada ya Israeli na Marekani kuanza vita na Iran. Israeli imekuwa ikituma makombora mara kwa mara nchini Lebanon karibu kila siku tangu kusitishwa kwa mapigano mwaka 2024. Kilichobadilika sasa ni ukali wa mashambulizi ya sasa. Hivi ni vikosi vya ziada vikielekea mpakani, wakati ambapo Israeli inatuma vikosi zaidi kuvamia na kukalia ukanda wa kusini mwa Lebanon kwa kutumia mbinu ilizotumia Gaza.
Nyumba zote kijijini karibu na mpaka wa Lebanon zitavunjwa kama ilivyo katika Rafa na Beit Hanun huko Gaza, ili kuondoa kabisa tishio lote karibu na mpaka kwa ajili ya wakazi wa kaskazini.
Afisi ya Umoja wa Mataifa jijini New York imekashifu mauaji ya walinda usalama wa Umoja wa Mataifa kusini mwa Lebanon, na swala kubwa zaidi ni mzozo wa kibinadamu unaokithiri.
In Lebanon, more than 1.1
Nchini Lebanon, zaidi ya watu milioni 1.1 wameachwa bila makao katika muda wa wiki 4, ikiwemo zaidi ya watoto 170,000. Zaidi ya watu 200,000 wamevuka kuingia Syria katika muda wa mwezi mmoja uliopita. Hali ya watu kuachwa bila makao mara kwa mara inaongezeka. Kiwango hiki kikubwa cha watu walioachwa bila makao bila shaka inaongeza hatari, hasa kwa wanawake na wasichana wanaoishi katika maeneo yaliyo na watu wengi kupita kiasi na maeneo wasiyoyafahamu vyema.
Watu waliotolewa majumbani mwao na mashambulizi ya Israel sasa wanaishi katika barabara za Beirut. Lebanon kwa sasa haina uwezo wa kuwalisha na kuwapa makao watu wengi kiasi hicho. Na Imnan Al-Isa, msichana wa umri wa miaka 12 ambaye ni raia wa Syria, anaishi na shangazi yake. Wazazi wake, kaka zake wawili na dada yake waliuawa wiki 2 zilizopita wakati Israel ilipoharibu nyumba yao kusini mwa Beirut.
Nilikuwa kwa shangazi yangu na tukasikia kuwa kulikuwa na shambulizi. Nikasema twendeni nyumbani kwa mama. Tulikwenda na tukakuta jengo lilikuwa limemwangukia mama na baba. Ninatumai kwamba nitaweza kurudi tena shuleni. Ninatumai kwamba nitacheza tena na marafiki zangu na pia maisha yatakuwa kama ilivyokuwa awali. Inatisha. Ninatumai kutakuwa kuzuri.
Mwanadiplomasia mkongwe wa Lebanon ameniambia mashambulizi ya Israel kwa Lebanon yanaongeza uungwaji mkono wa Hezbollah, mshirika wa Iran.
Sasa tuangazie athari ya mzozo huu ambapo serikali nchini Tanzania imetangaza bei mpya ya juu ya mafuta inayoanza kutekelezwa leo Jumatano, ikisema kupanda kwa bei hizo kumetokana na ongezeko kubwa linalosababishwa na mzozo unaoendelea Mashariki ya Kati. Bei ya lita moja ya petroli jijini Dar es Salaam imepanda kwa shilingi 956 za Tanzania, ambayo ni sawa na dola senti 37. Je, hatua hii imechukuliwaje? Frank Mavura na maelezo zaidi.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza ongezeko la bei ya mafuta la dola 0.37, hatua ambayo imesababisha kupanda kwa nauli za usafiri nchini kote. Ongezeko hilo la bei ya mafuta limehusishwa na mvutano unaoendelea kati ya Marekani na Iran.
Hatujalipokea kwa nani sana kwa furaha hili jambo la kupandishwa kwa mafuta, lakini sisi kama wananchi tulikuwa tunaiomba serikali wajaribu kufanya namna hayo mafuta yashuke, kwa sababu serikali inahifadhi ghala kwa miaka mingi zaidi la mafuta.
Walikuta mtu akaa maskani kuanzia asubuhi mpaka jioni una shilingi 7,000 8,000, kwa sababu mtu ukiwaambia hata kama sehemu ya kwenda zamani kupo kwenda shilingi 7,000 atoe shilingi 15,000 au shilingi 13,000, hataki, ataka bei ile ile ya zamani.
Kupanda kwa bei ya mafuta kumeniathiri kiuchumi sana sana. Bajeti yangu imeharibika kwa sababu sasa vitu ambavyo nilikuwa na mipango navyo kufanya hiki unakuta natumia kwa ajili ya mafuta.
Kwa kweli, kwa kupanda kwa mafuta lazima sisi tutapandisha bei. Sehemu ya 1,000 tunaenda 2,000. Sehemu ya 2,000 tunaenda 4,000 au 3,000 kutokana na upandaji wa mafuta.
Mamlaka ya mwisho ya mafuta kupanda au kushuka ni nchi husika na serikali ya nchi husika. Sisi hatununui mafuta kwa bei za nje tu. Tukishanunua mafuta yakishaingia hapa, kuna kodi za Tanzania ambazo ndo zinafanya mafuta yawe gharama zaidi.
Serikali kupitia wizara imesema kwamba inayo akiba ya kutosha ya mafuta inayotosha kwa zaidi ya miezi miwili. Lakini serikali haituelezi ongezeko la sasa la bei la shilingi 1,000 linatokana na nini kama tayari tulikuwa na akiba ya mafuta.
Mwananchi huyu ambaye leo analipa 60,000 basi kwenda Kigoma, mafuta yakipanda, mmiliki akaongeza, akaambiwa 100,000, 120,000, automatic atakuwa yuko affected kwa sababu hali ya maisha ni ngumu, mifukoni watu hawana pesa. Kwa hiyo nauli ikipanda itateteresha wananchi.
Awali Rais Samia Suluhu Hassan alisema Tanzania imejiandaa kwa hali kama hiyo kwa kuimarisha akiba ya mafuta.
Misukosuko iliyotokea hapa karibuni wiki iliyopita na tunayoendelea nayo tayari imeshapandisha bei ya mafuta kwa asilimia 13 mpaka jana. Sasa hatujui leo Na siku zinazokwenda. Lakini tumwombe Mungu watu wale wakae juu ya meza, wazungumze, wakubaliane na hii misukosuko iishe, ili dunia irudi katika hali ya kawaida kuendesha chumi za nchi zetu.
Mwanzoni mwanzoni hapa sisi kama bunge tunaweza kushauri serikali kwamba itazame namna ya kuweka ruzuku kwenye bei za mafuta, na pengine mbali na kuweka ruzuku tu, kuna tozo nyingine ambazo kama zinaweza zikaahirishwa ambazo serikali iliridhia ziwekwe kwenye mafuta na zenyewe zinaweza zikaondolewa ili kwamba angalau bei ya mafuta iweze kushuka chini kidogo.
Kupanda kwa bei za mafuta kumetajwa kuwa moja ya sababu kuu zinazochangia kuongezeka kwa gharama za maisha. Frank Mavura, BBC, Dar es Salaam.